Ambapo Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imesema kuwa inalenga kuwachochea vijana kupiga kura katika chaguzi mkuu ujao, wakieleza kuwa licha idadi yao kubwa hawajitokezi kutekeleza haki zao za kidemokrasia. Tumpate mwanahabari wetu Yugen Nambeka na mengi zaidi.
Miezi kadhaa baada ya kuteuliwa kwa makamishna wa IEBC, tume hiyo mpya imeeleza nia yake ya kuwajumuisha Wakenya katika uchaguzi ujao, wakilenga kuwavutia vijana zaidi.
Every election, the young people hold the power to significantly influence outcomes, policies, and leadership directions. Yet, despite their numbers, youth participation in elections often remains lower than it could be.
Landscape is changing. Politicians know they can't go to election without influencers. They can't go to elections without digital storytellers. Make sure Kenya's democracy stays vibrant, inclusive, and truly representative of all her people.
Makamishna hao wameeleza nia ya kurudisha imani ya Wakenya kwa IEBC, wakihoji kuwa mchakato wa kupiga kura ulikuwa tu ni sehemu ya demokrasia na sio mwisho wa kila maisha.
Election by itself is not an end to our life. It is just a process that continues. Kenyans' will are going to be declared in the elections, and our business is to protect Kenyan will of choosing their rightful leaders.
Must therefore, fellow Kenyans, build that journey on credibility, trust, participation, and bearing in mind our responsibility to ensure that Kenya remains peaceful, stable, and a prosperous nation.
Kwa sasa makamishna hao wanasubiriwa na kibarua cha kuendesha chaguzi ndogo katika sehemu mbalimbali nchini kujaza nafasi zilizoachwa wazi, mchakato utakaopima utendakazi wa tume hiyo mpya. Ugena Mbeka, NTV, Mombasa.